Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Kwenye kikao chetu cha leo katika masala ya ndoa, tunataka kujua alfarqu baina arrajuli walmar'ati fil Islam, tofauti kati ya mwanamume na mwanamke katika Uislamu. Katika Uislamu, maana tunaona pupa na bidii ya ulimwengu mpaka imfanye mwanamke na mwanamume sawasawa. Je, katika nadharia ya Uislamu mwanamume na mwanamke ni sawasawa? Mwanamume na mwanamke tutafanya kuwa sawasawa palipofanywa sawasawa na Muumba aliyemuumba mume na mke, na pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokataa kuwa sawa mwanamume na mwanamke kwenye mambo, na sisi twakataa tusema hapa ni sawa, hapa si sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanamume na mwanamke na akawafanya wote wawili ni pembe mbili, ni pande mbili za sampuli ya mwanadamu. Na hili kwa mujibu wa neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha, na yeye Mwenyezi Mungu hakika ameumba mbea mbili, sampuli mbili, ya kiume na ya kike, mwanamume na mwanamke, dume na jike. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya mbea mbili hizi, sampuli mbili hizi, zote mbili zashirikiana katika uwajibu wa kuamirisha ardhi, uwajibu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu aliyetukuka, na hili ni katika kuenea katika mambo yote ya dini, wote pande mbili, mume na mke. Mfano kal imani, kama mfano wa kuamini, mfano wa thawabu, mfano wa mateso, mfano wa kuhimiza kuwa na raghba na kuhimiza jambo, mfano wa kutisha at-targhibu wat-tarhib, na katika sheria zote kutokamana na haki nyingi ya wajibu. Aidan haithu qala Allahu ta'ala, kutuonyesha kwamba kuwa hapa pande zote mbili ni sawa kwenye kufanya. Waman ya'mal min as-salihati, yoyote atakayefanya katika mambo mema, min dhakarin au untha, katika mwanamume ama mwanamke, wote wawili, atakayefanya as-salihat wa huwa mu'minun, hali ya kuwa yeye ni mu'min, faulaika yadkhuluna aljannata, hao wataingia peponi, wala yudhlamuna naqira. Suratu Nisa aya 124. Hapa umeona wote ni sawa katika masala as-salihat. Pamoja na hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakadiria kuwa umbile la mwanamume silo umbile la mwanamke, na namna ya mwanamume alivyo sio namna ya mwanamke alivyo, na tabia kwenye umbile la mwanamke halilingamani kabisa na umbile la mwanamke, kwani mwanamume kaumbwa kupewa nguvu za kitabia na mwanamke naye kaumbwa, lakini akawa anao upungufu katika hilo kwa yale mambo ambayo yanamfinika, mambo ambayo anayapata mwanadamu au ambaye ni mwanamke kutokamana na hali za kuingia kwenye ada, mwanamume aingie kwenye ada, kuingia kupata damu ya nifasi ya mazazi, mwanamume hapati hilo. Almakhadhi, kubeba mimba na kuzaa, mwanamume hapati hilo. Alirdha, kunyonyesha, mwanamume halipati hilo. Wa ghairihi min tarbiyati alaulad, na mengineo katika kulea watoto. Umeona hapo pana tofauti kiumbile. Wa taqdimi riayati lahum, na kutanguliza utunzi na ulinzi kwao. Ikawa katika athari ya tofauti hii kwenye umbile, Ndiyo ikhtilafu katika alqudratul jasadiya, ule uwezo wa kimwili, walatifia waliradia, katika kule atifia na hata aliradia ikawa pia kuna tofauti, kuzidishia mambo mengine ambayo udaktari, utib umebainisha, udaktari wa kisasa, uvumbuzi wa kisasa, kutokamana na tofauti ipatikanao kati ya mwanamume na mwanamke katika umbile. Mungu katika Qur'ani asema, awaman yunashau fil hilyati fahuwa fil khisami ghairu mubin, yule ambaye ameumbwa kwa kupewa umbile la kujipamba pamba, huyu katika mambo mazito na katika utesi na ugomvi hako barabara, hako wazi. Zukhruf aya 18. Ni dalili hii tunaopewa akutofautika mwanamume na mwanamke hata katika masala umbile, na hakika imetoa natija tofauti hii, na tofauti hii ambayo inapatikana kwenye jinsia mbili, mwanamume na mwanamke, ikaleta tofauti hata katika baadhi ya hukumu za kisheria. Kwa nini? Kwa kuwafikiana lile ambalo kila mmoja kati ya wawili hawa wamepewa umbile lao. Falikulli minhuma wadhaif, kila mmoja ana nyadhifa zake, ana na mambo yake ya umuhimu yanayomlazimu. Na katika jumla ya nyadhifa alizonazo mwanamume nje ya nyumba, kutokamana na kwenda mbio kuleta tumo la riziki, kazi, kufanya kazi kwa ajili ya kuleta chakula nyumbani na kumlisha mke na kulisha watoto. Na mwanamume amepewa taklifi ya kuwa mtunzi na mlinzi na msimamizi kwa nyumba, kwa kuwa ndiye Rabbul Bait, kwa kuhifadhi, kwa kuhami. Mwenyezi Mungu akamwajibishia mwanamume kuwa na idadi nyingi katika ibada ambazo sizo idadi za wajibu za ibada kwa mwanamke. Mfano swala ya jamaa, mwanamume amelazimishwa, swala ya Ijumaa, kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaifanya talaka iko mikononi mwa mwanamume, si mikononi mwa mwanamke. Na akajalia Mwenyezi Mungu tegemeo la watoto hutegemezewa baba yao, hategemezewi mama yao, isipokuwa kwa matokeo fulani. Ama mwanamke, jumla ya nyadhifa ambao Uislamu umemtegemezea na mambo ya muhimu anayofanya mwanamke katika nyumba, asimama katika kuchunga mambo ya nyumba ya mumewe, kumuhifadhi mumewe pamoja na watoto wake, kusimama juu ya tabia njema, kuwafundisha watoto wake pamoja na kuwalinda. Walaha ahkamun shar'iyya, na mwanamke ana hukumu za kisheria khasa kadhalika, ambao zamuhusu yeye hazimuhusu mwanamume. Hivyo hivyo tayari hiyo ni tofauti. Ka ahkami lhaidhi, kama hukumu za kuingia katika ada mwanamke, watahara, na kupata tahara, wa ujubi ljihadi, kuwajibika jihadi hakukulazimika kwa mwanamke, wa ghairi dhalika mimma fassalat fihi kutubul fiqh, na mengineyo katika mambo ambao vitabu vya fiqhi vimefafanua na kuweka wazi mambo kama haya. Kwa hivyo ni lazima sisi mwanamke tumfanye vile vile mwanamke kwenye yake aliohusishwa, na mwanamume abaki pale pale mwanamume kwa mambo aliyohusika, na tutofautishe kati ya wawili hawa kwenye mambo kwa vile alivyotofautisha Mwenyezi Mungu, na tuwafanye sawa kwenye mambo katika vile alivyofanya sawa Mwenyezi Mungu. Katika wirathi hakufanywa sawa mwanamume na mwanamke. Mwanamume ana fungu lake, mwanamume ana fungu lake mawili, kinyume na mwanamke vile anavyopata, na mengineo na mengineo na mengineo. Kwa hivyo tusijitahidini kumfanya sawa mwanamke na mwanamume kwenye mambo yote yote yote, na ikawa mtu akisimamisha sharia ya Mwenyezi Mungu ya kutofautisha alivyotofautisha Mwenyezi Mungu, basi hapa kukatokea ya kutokea Hii ni hukmu ya Mwenyezi Mungu tulizopewa sisi, lazima tusimame kulingamana na Mwenyezi Mungu anavyotaka. Mwanamke na mwanamume ni tofauti kwa alivyotofautisha Mwenyezi Mungu, na tutafanya sawa pale alivyofanya sawa kwenye kutenda kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.